Leo naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na trend ambazo zinaendelea kuzungumzika sana mtaani. Anaitwa P-Boy Striker. Habari ya kwako ndugu yangu?
Shwari bro.
Kama kaa.
Mzuka.
Yes, asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia mziki hapa kwetu kwa ujumla wanaamini kwamba sasa hivi ndio mnajiandaa kuelekea Canada. Labda ipo vipi kwanza kwenye kuielezea kwa machache?
Kwanza mimi niseme taarifa lazima waipokee kama hivyo, kwa maana nilipanda kwenye media nikawa nimezungumza kufuatana na taarifa ambayo mimi nilipigiwa simu na watu ambao walikuwepo hapa nyumbani. So pepa ambao walisoma kwamba ni ya safari ilikuwa ni pepa watu wa seminar. Alafu tunaanza Jumatatu ndo walisoma jina langu akadai kwamba nimetoka. Lakini niliwaambia hamna, mimi nimesikia Canada kumetoka mtu mmoja safari na tayari aishavuta jina lake, kwani ni nyinyi? Ndo akawa amesoma akaniambia hamna, teremka. Ndo nikaja mpaka hospitali pale nikasoma mabango. Ndo kama hivyo.
Na ilikuwa labda mida saa ngapi labda kipindi hiko wanakupigia simu ya kudai kwamba sasa hivi ndio unatakiwa kwenda kuangalia bango?
Mimi nahisi ni tulikuwa pale msibani kama mida saa 10 sijui kama saa 11 kama ilikuwa ni saa 9 labda nafikiri ni mchana mchana tu mida kama hiyo. Ndo kama nilipandisha simu hapa.
Lakini pia wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao labda walitoa taarifa kusema kwamba sasa hivi ndio bye bye au
Ya mimi niliongea hicho kitu kwa sababu ndo simu ambayo nilikuwa nimepigwa kwa muda ule. Alafu nilijikuta nipo tofauti sana na taarifa yenyewe kama hivyo na vielewa ya. So nikaona nikiachana majamaa hapa tunaona tena. Kwa ni age ambao mati huko hapa tu tuagane fresh. Ndo nikawa nimeongea kauli kama ile.
kwa mtu ambaye atakuwa amekosea kwa namna fulani hivi atakuwa ni mtu ambaye amekupigia simu.
Ya mimi niseme hivyo kwa upande wangu. Ya yeye ndo kasababisha naongea yale yote. So angeniambia ni semina, wenda ningefunga pale kimya tuna sherehe ishi ni zepe zangu.
Sawa bana, twende straight kwenye vitu ambavyo vinakuwa vinajitokeza kwa hapa kwetu. Asilimia kubwa watu ambao wanaamini kwamba mziki wa hapa kwetu sasa hivi tunatakiwa kuusogeza, wanakuwa wanafanya vitu fulani hivi kama vikao. Na wewe ni mmoja kati ya watu fulani hivi ambao nitakuwa nimewaona kwenye vikao hivi. Labda natamani kwanza kusikiliza kwa upande wako, labda ilikuwa ni kikao cha nini, labda kile ambacho mlikuwa mnakizungumzia pale.
Siku ile pale ya msiba. Pale sisi tulikuwa tunazungumzia kwa maana Nyago katoa wazo, alitoa wazo brother hapa tushakongoa hela. Lakini navyocheki idadi hapa ya hela bado unaona kama haijaridhisha sana hata kwenda kukabidhi familia. Nikamwambia hamna, msogeze Dorei. Kwanza alituita na Dorei tukachomoka na Dorei. Yeah. Akama tupatia taarifa tukasema basi tufanye kitu kimoja sisi turudi pale kwa wale wale ambao walichangiza 1000 moja tuambie hela bado hazijakidhi mahitaji na tushike siku moja sisi tulishe msiba wa jamaa yetu yule ambaye alituacha. Sema kauli ile iliweka na watu wakajisikia kutoa, ndo zile ambazo uliziona tunatoa pale 50,000 elfu ngapi.
Sawa bana, kitu ambacho ningetamani tukizungumzia kwa machache ni kuhusiana labda na upendo kwa wasanii. Sasa hivi kidogo ni kama kuna kaupendo fulani hivi tunaendelea kukaona kati yenu. Sawa, tukiachia mbali issue fulani hivi ambayo labda itakuwa imejitokeza kama msiba wa msanii mwenzetu, lakini pia turudi sasa kwenye maisha ya kawaida. Kuna watu wale ambao wanakuwa wanapata shida. Ukizingatia follow mfano kama ameibiwa hivi, sijui kila kitu. Hii labda mjaifikiria au angalau.
Mimi naweza kusema kwa upande wangu au niseme tulikuwa hatujalifikiria hilo jambo. So labda niwakilishe kwa wenzangu au akipata mtu first hilo wazo kwa muda ambao tunaongea hapa, lakini mimi nishalipata tayari. So nitaliwakilisha kwanza niseme hivyo. Afu tuangalie tutasaidia vipi ndugu yetu ya.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachenski Vuruge, mtu fulani hivi kabisa ambao ni wa kitofauti sana kwa siku ya leo. Pia ni P-Boy Striker. Leo nimekutana naye maeneo fulani hivi kabisa ambapo ana chill. Panaitwa Hotro hapa. Nafikiri utakuwa unapaelewa zaidi. Kitu ambacho tunakizungumzia kwa sasa ni kwamba sasa hivi kuna msiba na asilimia kubwa wasanii ambao wanakuwa wanafanya kazi za hapa kwetu za sanaa wamejitokeza kwenye kuweka michango ya kwao. Pengine labda unaweza ukawa kama ni shabiki hivi, unaweza ukatoa kwako pia kwa kuiwakilisha. Nasikia kuna wasanii fulani hivi ambao wanatokea huko Marekani wameachia hela zao, ni kama wametumatuma hivi, lakini watu wengine wanadai sasa kwamba kuna hela ambazo sijui hazionekani nini. Labda kamati imekaaje, kamati ya sanaa?
Kuhusiana na msiba dogo. Mimi kwanza nitaongelea kwa upande wangu binafsi. Mimi siwezi nikajua kwa maana kwa mimi kupewa kipengele cha kusema tutakuwa protocol siku ya mazishi ya dogo. Na ni siku ya kupikisha chakula pale, nikadai poa somba tu kwa mimi Dore na Nyago ndo alitugei kuwe na dogo follow. So kama kuna simu zilitembea tofauti mimi sielewi, lakini kwa upande wangu sijapokea msaada wa msiba kutoka Marekani kuhusiana tofauti na mabosi ule ambao walitupea tupeleke pale, tulikuwa tunachangiza kipindi kile. So huenda labda kuna simu zilipigwa private, mimi sielewi. Labda
Labda kwenye kuhakiki sasa, Itakuwa ilikuwa kivipi labda? Maana wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliitishwa kwenye kikao, mkafanya kama kikao fulani hivi. Labda kwenye kuwaonyesha watu au wasanii wengine kwamba fulani ndo ametuma hivi. Mlikuwa mnaifanya labda kwa staili gani?
Ina maana kwenye simu ambayo niliona miamala ya hela ambazo za msiba dogo ilikuwa ni simu ya Mardin, na hizo hela zilitumwa kipindi kile pale tunazikongoa pale siku ile ya msiba. Walikuwa da hatuna keshi, wana send kwenye M-Pesa kama hivyo. Yeye ndo akadai mna hela zimoja ambazo zimebaki humu walizisendi pale kipindi kile wanachangiza hela. Akaonyesha kama ilikuwa 50,000 na ngapi sijui. Lakini hela zote ambazo tulizitoa kesho kwenye mikono tulizihesabu mimi, Nyago, Dori, yani na Edwin alikuwepo, nafikiri na Uba. Tukazigawa, tukanole mchele na mafuta na kuni na vingine vyote, na hela nikajua hapa hela zimeisha. So kama kulikuja zingine nyuma ya hizo hapo, basi mimi sielewi.
Kwa hizi taarifa za watu kusema kwamba pengine labda kuna mtu atakuwa ametoa hela lakini kama hazijaonekana hivi zinakuwa ni taarifa za uongo. Maana nasikia kuna baadhi ya wasanii sijui Marekani wametuma hela, sijui kama naweza nikawataja au kama na wewe angalau unawafahamu.
Mimi sifahamu. Sema hawa wasanii ndo watafanya fresh kutaja watu ambao waliagizia hela wao. Ina maana hela zangu zimo kwenye muamala kwenye M-Pesa ya mtu fulani. Tuulizie fulani hizo hela uliripotia kwa nani? Kwa maana siku tunahesabu hela tulikuwepo sisi na fulani na fulani na fulani, tutajua. Akiwa akisema kwamba tulisendi hela tu hatujui kwa nani. But zitaenda hivyo hivyo, zitaenda hivyo kimya kimya.
Sawa bana. Stori za wasanii sijui kuanza kutoka na sijui na michele hizi na zenyewe utakuwa umezipata au?
Kutoka na miti.
Michele nini?
Jamani. Wasanii ambao walikuwepo jikoni jana.
Ni taarifa ambazo nazisikia.
Mimi sielewi. Chess, mimi sielewi. Inawezekana wanawake wana vitu vingi sana. Inawezekana, lakini mimi sijui, sijazisikia. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivurugi, lakini pia nipo na P-Boy Striker. Nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu tu kuhusiana na shughuli ambayo ipo. Mpaka sasa labda tunajipanga kivipi? Maana tumeona Huba ameachia kazi ya kwake binafsi. Promotion ni kama kidogo na poa poa hivi kwa upande wa Team Striker. Itakuwa ni hali gani ya msiba au?
Mimi nikasema swali ya msiba kwa maana promotion mtu akiupload video, promotion kwa siku 2 3 4 lazima umeshamaliza na kazi itakuwa ishapiga hatua tayari. So mimi niseme bado ndo kazi yake ya kwanza anaifanya. So huenda watu hawajashobokea sana kuangalia kafaa nini. Labda ingekuwa ni Team Striker angalia hapa na pia anaishi sasa hivi anaishi tuwasikie. Ila ndo kazi ya Uba ile na tunazidi kuipush, tuangalie itaenda vipi.
Sawa bana. Kipi labda pengine ambacho unaweza ukawa kwanza unacho cha kuambia watu ambao wanatutazama kwa mdau? Lakini pia kuhusiana na hatua yako labda inakwenda kufanyika au haipo?
Hatua ipi?
Hatua ya kujielekeza sehemu.
Kwanza niseme mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Alafu niseme nipate kuambia watu kwamba kazi au sorry safari bado nimetoka ni seminar na ianze Jumatatu. Nataka nihakiki hii taarifa. Mjue P hajasepa.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.